Halo, ni Mwamoyo Hamza hapa na Tucheze Siasa, ambapo tunaangalia mapya katika ulimwengu wa siasa na mpira.
From the Voice of America studios in Washington.
Baada ya mapumziko mafupi, wabunge nchini Marekani wamerudi Congress katika kikao ambacho kwa kawaida hakitazamiwi kuwa na mafanikio mengi. Huu ni wakati baina ya uchaguzi wa Novemba na sherehe za kuapishwa kwa viongozi wapya Januari. Wanasiasa ambao wataondoka madarakani wakati huu kwa kawaida hawana nguvu yoyote. Katika dunia ya mpira hakuna shaka kwamba David Beckham bado anawaka, ingawa anaweza kusemekana anaelekea ukingoni naye. Nyota huyo wa mpira nchini Uingereza ametangaza kuwa ataondoka Los Angeles Galaxy mwishoni mwa msimu baada ya mechi ya mwisho ya fainali dhidi ya Houston Dynamo Disemba mosi katika ligi ya hapa Marekani.
Winning the championship last year was one of the last things I wanted to achieve with Galaxy as a club. I've been proud to have been part of the MLS and the progression of the MLS for the last 6 years.
Mchango wa Beckham katika mpira wa Marekani haupingiki, kama vile isivyopingika kuwa kikao cha sasa cha Congress hakina maamuzi yoyote makubwa. Lakini mwaka huu mambo yanaweza kuwa tofauti kidogo kutokana na mswada wa fedha ulio mbele ya bunge. Zaidi ya dola bilioni 500 katika ongezeko la kodi na makato ya matumizi yanatazamiwa kuanza Januari mosi. Na wataalamu wengi wanasema mchanganyiko wa ongezeko la kodi na upunguzaji matumizi unaweza kuathiri uchumi wa Marekani. Rais Obama na wa Republican wanatafuta njia ya kuepusha hali hiyo. Lakini moja ya kikwazo kikubwa ni ahadi iliyotiwa saini na wa Republican wengi kutoongeza kodi. Hata hivyo, kuna dalili kuwa hayo yote yanabadilika. Lindsey Graham ni mmoja wa viongozi wakuu wa chama cha Republican.
I will violate the pledge, long story short, for the good of the country, only if Democrats will do entitlement reform.
Akisema mageuzi ya mafao, ana maana kupunguza mafao ambayo serikali inalipa kwa wananchi ili kupunguza nakisi ya bajeti. Huu si utaratibu ambao unaungwa mkono na Rais Obama na Wademokrati wenzake. Wao wanataka kuongeza kodi za Wamarekani walio matajiri. Endapo ni bunge lisilo na nguvu ama la, wabunge karibuni watalazimika kufanya maamuzi makubwa. Ama kwa David Beckham, chochote atakachoamua wiki ijayo huenda kikafurahisha watu zaidi kuliko kitakachofanywa na Congress. Basi ni hayo tu kwa leo. Tuonane tena wiki ijayo katika Tucheze Siasa.